Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi imeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la visa vya maafisa wa polisi kuzua fujo na kujitia kitanzi. Katika mkutano na wakuu wa polisi wa kujadili hatua za kuwasaidia maafisa kukabiliana na msongo wa mawazo, mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Polisi Eliud Kinuthia amesema visa vya maafisa wa polisi kujitoa uhai vimekithiri. Wakati huo huo, Kinuthia amewahimiza polisi kuweka wazi shida zinazowakumba ili kuzuia msongo wa mawazo na kusababisha hasara. Mkutano huo uliandaliwa kufuatia vifo vya maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Kamukunji baada ya afisa mmoja kumpiga risasi mwenzake na hatimaye kujitoa uhai kwa kujipiga risasi kichwani siku ya Jumamosi. Kisa sawa na hicho kilishuhudiwa katika kaunti ya Kirinyaga ambapo afisa wa magereza alimuua afisa mwenzake katika mzozo wa kimapenzi siku ya Jumapili. Katika kituo cha Garissa vilevile, afisa wa polisi Peter Kiprono alijipiga risasi siku ya Jumatatu.
Isipokuwa kwa ile njia halali ambayo Mungu ameiweka ya sisi kutoka kwa hii dunia. Hatungependa mwingine atoke kwa hii dunia na njia hiyo. Nafikiri tunaelewana, kwa sababu hawa hawakupata ajali ya kawaida ya kutoka duniani, bali ni ajali ambayo ilisababishwa na wenyewe. Na Mungu ni mwema, tulinusuru, hatukupoteza maisha zaidi hali ilivyokuwa, pengine tungekuwa wengi, lakini tumeweza kufikia hapo. Kwa hivyo sisi tungeweza kusema ya kwamba tumekaa chini, tumezungumza, tumekuwa na mkutano na commanders, tumekuwa na mkutano na your command ambaye ni Inspector General na Deputy Inspector Generals mahali kwingine, na tumewaza hili jambo kabisa, na tunataka kujukumika ya kwamba tuomboleze hawa na tuchukue hatua ambazo zitazuia isifanyike tena.